Korosho. Hivi sasa mtazamaji, naye meneja mawasiliano na uhusiano mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA Bwana Titus Kaguo, karibu katika studio zetu za TBC.
Asante sana, nashukuru kwa kukaribishwa.
Asa, shukran kabisa. Bwana Titus, muda wa mkataba kati ya kampuni ya kufua umeme ya IPTL na TANESCO unatarajia kumalizika hivi karibuni.
Naam.
Na kuna tetesi kuwa EWURA inataka kuuhisha mkataba huu. Hili lina ukweli gani?
Ya, ni vizuri sana kwamba tumepata wasaa huu kama mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Ni kwamba ni kweli mkataba wa leseni ya IPTL ya kuzalisha umeme ambayo ilikuwa ni ya miaka 21 inaisha mwezi Julai na alipata mwaka 96. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ya EWURA kifungu namba 19 na kwa mujibu wa sheria ya umeme kifungu namba 8 kinatutaka sisi kama mamlaka tutoe taarifa kwa umma ili watu watoe michango yao, watu watoe pingamizi lao kabla mamlaka haijachukua hatua ya kumpa leseni mtu yote ambaye anakuwa ameomba. Kwa hiyo ili tangazo, hii taarifa tuliyoitoa sio kwamba tumelenga kwamba tunampa IPTL leseni. Ni mchakato ambao unafanyika, inaitwa tafutishi. Hata kwenye vituo vya mafuta, kabla kituo cha mafuta hakijapata, lazima tutangaze taarifa kwa umma ili wale ambao wanaona hatakiwi kufanya biashara ya mafuta waseme, na kama kuna mtu anatukuta afanye biashara ya mafuta aseme, then tunachukua yale maoni tunayafanyia kazi. Kwa hiyo ni hicho ambacho pia kwenye IPTL kimefanyika. Lakini pengine niongeze zaidi, Watanzania wajue kwamba kuna hoja imetolewa kwamba kuna mkataba ule wa kununua umeme unaitwa Power Purchase Agreement na TANESCO. Kwa nini unatofautiana na leseni ya utendaji kazi wa IPTL? Ni kwamba mkataba wa kununua umeme kwa TANESCO ulikuwa ni wa miaka 20 na alipewa kwamba utaanza kufanya kazi pale IPTL ambapo ataanza kufanya kazi kibiashara, commercial operation date, ambayo ilikuwa ni mwaka 2002. Kwa hiyo mwaka 2002 ukijumlisha miaka 20, ina maana mkataba wake na TANESCO utatakiwa kuisha mwaka 2022. Ndio hicho kinacholeta tofauti, watu hawaelewi, lakini hali halisi ni mchakato ule wa kawaida, utendaji katika uzalishaji wa umeme, na mikataba yote ambayo tunaitoa huwa tunaitoa kwa umma, tunatangaza kama tulivyofanya leo.
Na hayo maoni utaratibu wake unakuwaje? Yanafanyiwa kazi kama ipasavyo ama kuna njia za pembeni zinapita?
No, uzuri ni kwamba haya maoni kwanza inabidi ulete maoni ambayo uko serious. Yaani hatutegemei ukatumia mtandao wa WhatsApp kwamba unafikisha maoni. Kwa hiyo lazima haya maoni yaandikwe yani yaandikwe vizuri kiofisi, yafikishwe EWURA, au unaweza kutumia mtandao hata wa kompyuta, lakini ile unayoona mtu kwamba anaweza kutrace akagundua haya ni maoni ya mtu na amesema nini. Na tunawahamasisha Watanzania kwamba mara nyingi tukitoa hizi matangazo ya umma, kuna watu wanakuwa kama hawajali, hawa watu hata maoni. Na hii imekuwa ikitokea hata kwenye tafutishi zingine, tukiita jamani, TANESCO anataka kupatisha umeme, anafanya kufanya nini, watu hawatoi maoni. Kwa hiyo tunatoa wasaa kwa siku 21 kuanzia leo, ambapo mpaka tarehe 30 saa 11 jioni tutafunga kupokea maoni ya maombi na objection au pingamizi la leseni ya IPTL ya kuzalisha umeme.
Shukran sana Bwana Titus Kaguo. Na mtazamaji wa TBC1, kama ulivyomsikia meneja mawasiliano na uhusiano wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA, ambaye ametoa ufafanuzi kuhusiana na mkataba kati ya TANESCO na IPTL. Na tunaendelea na taarifa ya habari.